Naitwa Aziza Abdallah Dibwe, anaitwa Abdulkarim Janken Ponson. Shule niliyosoma ina shule ya msingi Masanganya. Tumekutana tu mitaani kwenye harakati harakati. Kitu ambacho nilichofanya nimkubalie kipindi anani approach kanikuta niko single, sikuona sababu ya kumkataa. Kitu ambacho kinachonivutia kwake ni mvulana mstaarabu, mcheshi, mtanashati, hivyo hana mambo mengi kiufupi. Kitu ambacho sikipendi kwake, mkali. Sipendi ukali. Mtarajiwa wangu kipindi anapokuwa nyumbani anapenda tu kutulia, kupumzika na familia yake, ni mtu wa kukaa na kuangalia movie. Basi. Yeah, ni mwanaume sahihi kwangu kwa sababu ni mwanaume ambaye wa kwanza kunioa na ndoa yangu ya kwanza. Nikiwa naye anapenda kuniambia nakupenda sana mke wangu na nahitaji kufika mbali na wewe. Chakula chake kikubwa anachokipenda wali nazi na samaki wa nazi. Changamoto ninazokutana nazo ni nyingi. Ni nyingi sana, hususan upande wa marafiki. Lakini naamini ukitangaza swala la ndoa lazima changamoto zitakuwepo nyingi. Lakini kwamba nimekubali kuolewa basi nitakubaliana na kila kitu. Changamoto zinatatulika. Mtarajiwa wangu upande wa kitabia, yani yuko tofauti, yani mtu tofauti sana. Ni hana mambo mengi kiufupi. Hivyo. Serious anakuwa si yani tena anakuwa serious mtu muda mwingine mpaka unamuogopa. Akiamua kuwa serious anaweza sasa. Akichukia yani anakuwa kama mnyama mkali. Yani anakuwa mkali, yani anakuwa na hasira mbaya sana. Kitu ambacho kilichokuwa ndani ya akili yangu kikubwa tu namuomba Mungu kwanza atusaidie ndoa yetu iishi salama na Mungu atujalie tuwe vyema. Najua vitu vingi sana nitakutana navyo, lakini kwa uwezo wa Mungu inshallah nitakabiliana navyo na maisha yataendelea. Ni kweli naonaga mara nyingi mashabiki wa kike, hata ukiingia kwenye FB utakuta yani asilimia nyingi wanawake wanamtumia message Messenger, mara K sijui namba zako, mara K sijui hivi hivi. Lakini najaribu tu nikimuuliza ananiambia ni mashabiki zangu. Sawa, siwezi kupinga sababu ndo nishakubali kuolewa na msanii, nitafanyaje? Na cha kwanza namshukuru Mungu kwa nilipotokea mpaka hapa tulipofikia. Cha pili namshukuru mamangu mzazi kwa kunilea vyema mpaka leo hii kupata mume. Pia napenda kuwashukuru marafiki zangu. Naweza nikasema kuna asilimia marafiki wao ndo wamenifanyisha mpaka leo hii mimi nimepata mume wangu mtarajiwa, maana bila wao sidhani, kwa sababu wao ndo walionikutanisha nao. Yeah, namshukuru pia mume wangu kwa kunifanya niwe mke bora kwake. Asanteni.
Naitwa Ashura Juma Mhonge, ni Mzaramo, nina watoto watano.
Ni mtoto wangu wa pili. Ukuaji wa Aziza kwa kweli alikuwa ni mtoto mmoja hapo ni mtundu. Aziza namshukuru Mungu ana msaada mkubwa sana kwenye familia hii. Aziza wakati mdogo kitu ambacho alikuwa anapenda sana wali. Na hasa wali huo ukilala ukiwa wajana, isi hapo ukimnyima Aziza umemkera. Aziza mara nyingi alikuwa hapendi tu, yani ukimuonya au ukimkanya kitu, yani hapo umemkasirisha. Alikuwa hapendi hivyo kusemwa. Sipendi afanye hivi ukubwani, ni vitu ambavyo kwa mfano kama vya makundi makundi. Makundi makundi huwa sipendi afanye. Nilijisikia furaha na amani kwa sababu ni binti yangu. Wakati ananiletea hizo taarifa nilizipokea kwa namna tofauti sana. Nilipenda. Ndiyo, shai kuonana. Nilimuona tu ni mtu wa kawaida, ni mtu mstaarabu, ni mtu ambaye ni mkarimu kwa haraka nilivyomuona. Yuko vizuri. Ushauri wangu mkubwa kama ni wazazi, tumetokea huko kwenye ndoa au tupo ndani ya ndoa miaka mingi, na wao nawashauri kwamba yani napenda waishi kwenye ndoa hiyo ya kudumu, lakini pia iwe na furaha. Ni ndoa yenye furaha. Ndio ndoa itakayokuwa na baraka na mafanikio. Wawe na furaha siku zote za ndoa yao. Shukrani hizi nitatoa kwa ajili ya binti yangu, kwa sababu binti yangu asingempokea yule kumuona kwamba atakuwa ndiye mume wake, mimi nisingemuona wala nisingejua, angemkatalia huko. Ninamshukuru sana binti yangu kwa kumpokea Kasambala kama ni mume wake, lakini pia namshukuru hata Kasambala mwenyewe kwa kumuona binti yangu ni mke atakayemfaa maishani mwake. Shukrani sana, nimependa na nimefurahi.